Kutoka Kisii. Wacha niongee haraka haraka sababu ya time. Bwana Spika, ni jambo la kushangaza sana kuhusu bunge yetu na koti yetu. Mimi nashangaa na wale wabunge ambayo tuko nao kule parliament. Wabunge ambao kazi yao ni watapeli. Saa hii hakuna katiba ambayo inafuatwa Kenya. Saa hii hakuna katiba ambayo inatumiwa Kenya. Katiba yetu haijakuwa implemented na hiyo ni kazi ya wabunge. Saa hii wabunge ni ole kwenu. We are watching you. Kujeni 2027 tuonyeshe njia ya kwenda nyumbani. Hii ndio inasababisha watu wakishikwa, mtu anaenda kotini ameiba bilioni 10 anatoka na 200,000 kwa sababu hatufuati katiba. Mimi nashangaa tena Bwana Spika na Wakenya wenzetu, umeibiwa na gavana, umeambiwa gavana anaiba 10 billion, 10 million. Wewe uko hapa unatetea huyo gavana na pesa ni yako anaiba. Kweli sisi Wakenya tuko na akili? Unakuja hapa kusifu mtu eti ndugu yako ameshikwa. Sasa ile anaiba ni ndugu yako. It is high time pia nyinyi Wakenya mu use common sense. Mtu kama ameiba wacha awekwe ndani. Kwa sababu hatutaki upuzi ya kuibiwa Kenya. Mimi hata kama ni Simba Arati ameiba, awekwe ndani. Mimi juzi nimeona mwingine hapa ameshikwa wa Trans Nzoia. Jamaa unakuja hapa wanasema ndugu yetu ameshikwa na ameiba na ni mwizi. Shame on you. Ni lini mtakuja kutumia akili mjue mnaibiwa? Usikuje hapa kutusi kusifu mtu na ni mwizi. Mimi naambia Ruto, for free, hawezi weka ndani. Hata kama ni nani, hata kama anakuja ni president. So long as umeiba weka yeye ndani. Bwana, hii Kenya tunaibiwa vibaya sana. Tukianza na magavana, ukuje na maseneta, wabunge. Akishikwa mnakuja hapa grupu, mmepewa shilingi 100, eti fulani ameshikwa vibaya, mnawekelewa kesi. Stupid. It is high time pia nyinyi wa Kenya mchangaruke. That's why mnatumiwa kama condom, kama tissue na hao watu. Mtu anaiba bilioni 10, anawaita huko anawapea shilingi 200, kusanyeni mkuje mnifanye nini? Mnisupport. Na utaimu anaiba hauko. Bwana, tutaibiwa mpaka Yesu arudi kama hatuwezi kuona hao watu. Mtu kama ameshikwa na EACC, wacha awekwe ndani. Hata kama ni ndugu yangu ameiba, weka yeye ndani. Tusikuje hapa kusifu wezi. Mimi naambia Ruto, wewe ulisema siku za mwizi ni 40, weka hao watu ndani na bado. Kuja Kisii kama Simba Arati ameiba, funga weka ndani. Wakenya tuache hii upuzi ya kutetea wezi hapa. Ameiba pesa yako 10 billion. Saa hii amekupea 1,000 eti unaenda kumsifu. Wewe ni mjinga aje? Mtu kama ni ndugu yako ameiba, huyo ni mwizi awekwe ndani. Nikimalizia, sisi mmesema ni wachache kama Kisii. Tumeanza na hii, tumeanza kujipanga.
Hiyo ni nini?
Tutasaana tu saa hii, mtajua sisi ni wengi aje.
Mume ni pesa bwana.
Saa hii mmesema sisi ni wachache. Tumeanza sasa, mtajua sisi ni wengi hivi karibuni. Hao watu wanatuambia sisi ni watu mbili. Saa hii wa Kisii tunasaa watoto tatu tatu sasa, tatu tatu. Tutaona hiyo wengi yenu mtatushinda aje. Sisi tumejipanga. Hata kama sio hapa mbeleni, mahali itakuja hapo. Mimi naambia Wakisii wenzetu, tusikufe moyo, yetu iko inakuja. Sasa tufanye hiyo kazi sababu wametudharau na tusaane wengi wengi. Thank you very much.
Asante sana. Wakisii endeni.